Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.
Baada ya mwanadada Nandy kuja na tour yake ya Nandy Festival, ama ni tamasha, sio tour, ni tamasha, unajua zile la Nandy Festival, Hamisa Mobetto naye anakuja na tour yake. Sasa hii ni tour ambayo atashirikiana na Christian Bella na anasema itaitwa Boss Tour, au sio? Ataanzia Dar es Salaam, lakini ataenda mkoa wa Mbeya na vile vile ataenda Sumbawanga. Hivi Sumbawanga kuna nini? Mbona wasanii wote wanakimbilia Sumbawanga? Wasafi ilienda Sumbawanga, Nandy Festival nayo ilianzia Sumbawanga. Hamisa Mobetto naye anapita tena Sumbawanga. Sumbawanga kuna nini?
Jibu rahisi ni kwamba pengine kuna uhitaji mkubwa wa muziki kwa mashabiki wa kule. Pengine wadau wa kule wa Sumbawanga wanapenda sana muziki, na ukiandaa show wanakuwa wanajaa. So ni sababu ya msingi, kwa sababu hao wasanii wanaangalia show nyingine ambazo zimepita Sumbawanga zilifanya nini. So maeneo ya kusini sasa hivi yamekuwa yana nguvu sana, ndio maana pia wasanii wakianzisha tour zao wanaanza huko. Yeah.
Sawa, sasa Christian Bella mwenyewe ameweza kuweka wazi hilo kwa kuweza kuposti. Kwanza tutakuwekea video ya Hamisa Mobetto akiwa anaimba wimbo wake ule wa sijajua kama wewe ni msaliti. Unajua zile Hamisa anaonekana hapa ka improve. Alafu akaandika Christian Bella kwamba Hamisa Masauti mwezi Septemba mwishoni itaanza Boss Tour. Tutaanza Dar, Mbeya na Sumbawanga. Kwenye stage ni Christian Bella na Hamisa Mobetto. Hashtag Malaika Band. Alafu akamalizia kusema na wasanii mbalimbali kutoka Tanzania na surprise kibao. Umeona eh?
Safi, mimi nimefurahi kuona sasa hivi kuna tour ambayo itakuwa ina Hamisa, lakini pia itakuwa na Bella. Sijajua kama kuna wasanii wengine ambao watakuwepo, na amesema lakini watakuwepo. Kwa itakuwa ni tour kubwa, na hii kiukweli kwa Hamisa, ukiacha kwa Bella, kwa Hamisa inazidi kumuongezea kitu katika mziki, inazidi kumjenga, na tunaona ni wasanii wachache sana hapa Tanzania ambao wao walikuwa na tour zao wenyewe. Sasa hivi imeongezeka tour nyingine ambayo iko Hamisa na Bella. Lakini unajua bwana, ukizungumza vitu vya ukweli, sometimes baadhi ya watu wanakuwa wanahisi labda unakuwa unadanganya. Kiukweli kwa hii video ambayo ameposti Bella, Hamisa ameimprove kiukweli. So yule ambaye pengine alikuwa anaanza mwanzoni kipindi kile cha Madam Hero mpaka sasa hivi inaonekana kabisa Bella amemtrain vizuri, na ukiangalia anaimba yani kidogo kuna maendeleo yani. Kuna maendeleo fulani ambayo kwa Hamisa yapo. So mimi nampongeza sana, lakini najiuliza kwa nini Bella ana nyimbo nyingi sana. Kwa nini naimbe hiyo sikujua kama wewe ni msaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu? Na Bella ana nyimbo nyingi. Pengine Hamisa ndio nyimbo anaipenda sana.
Inawezekana ndio wimbo ambao anakupenda, au sio bwana? Kwa nao si wimbo tu bwana, au vipi? Au ushaanza na kujiongeza. Anyways, sasa tunafahamu kuna wasanii wengi sana kutoka Tanzania ambao wameshakuwa na tour zao. Utakumbuka Harmonize alikuwa na tour yake, alienda Mtwara, lakini Songea, na alichukua wasanii wengi sana kutokea hapa Dar es Salaam. Lakini vile vile In Love with Money tour ya Jux na Vanessa Mdee ni tour ambayo vile vile ilifanikiwa sana. Tunazitaja hizi tour kwa sababu ni tour ambazo zilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, au vipi bana? Lakini Christian Bella pamoja na Hamisa Mobetto nao wanakuja na tour yao. Hatuwezi tukamhusisha Nandy kwa sababu Nandy ile ni festival, tamasha. Unajua tamasha itapita mikoa mingi tu, anaweza akabagua baadhi ya mikoa na nini na vitu kama hivyo. Inaweza akaishia hapo kwenye mikoa mitatu ama akachagua kuendelea. Lakini tunaposema festival ni tamasha fulani kubwa, unajua zile. So point ya msingi hapa ni kuendelea tu kumsupport kwa wale mashabiki ambao wanampenda Hamisa Mobetto. Hamisa sasa hivi yuko serious na biashara ya muziki, so tuendelee kushow love na kusupport kile ambacho anakifanya. Unajua zile, naamini hii inazidi kumfanya, unajua, aendelee kutengeneza mizizi kwenye industry hii ya muziki.
Ni kweli, na kingine hapo ina faida kwa pande zote mbili, kwa sababu kwa Hamisa inamuongezea ukubwa katika muziki, lakini pia kuwa karibu na Bella inazidi kumjenga. Lakini Bella pia yeye inamuongezea nini mashabiki wengi zaidi, hata wale wa Hamisa wanakuwa na support nini muziki wa Bella. Kwa upande wa Bella pia anafaidika. Hamisa ana timu ambayo ina nguvu, Si ndio? Kwa hiyo kwa Bella anaongeza nguvu kupitia au timu Hamisa na watu wengine, lakini pia kwa Hamisa yeye inamuongezea kitu kwenye mziki, kwenye kuimba, lakini pia hata katika kuweza kuzoea kuimba kwenye show, unajua zina vitu kama hivyo. So inakuwa ina faida pande zote mbili, kwa Bella lakini pia kwa Hamisa Mobetto. Kikubwa ni kusubiria kuona itakuwaje.
Anyways,